MCA wa Korogocho anaitwa Absolom Onyango, kwa jina ya matani wanamuita Matakwei. Siku ya leo ameweza kupitia wakati mgumu kuweza kuhutubia wananchi pale Nairobi, ambapo wananchi wameweza kumzomea vikali huyu Matakwei, MCA wa Korogocho, mpaka kuongelesha wananchi imekuwa ni vigumu zaidi. Na Matakwei alikuwa amezungukwa na GSU, lakini wananchi hawakuweza kuogopa GSU. Na ujue pia Rais William Ruto alikuwa around, but hakuweza kufanya chochote kwa sababu wananchi waliweza kumzomea huyu MCA wa Korogocho. Na unajua MCA wa Korogocho alichaguliwa kwa chama cha ODM. Kabla tuendelee, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile watch hii video. Asante sana kwa wale ambao wameweza kulike na kusubscribe. Tukiendelea, kulingana na taarifa ya ground inaeleza kuwa huyu Absolom Onyango kwa jina ya matani Matakwei, MCA wa Korogocho, wakati alianza speech yake then akaanza kuattack Edwin Sifuna kwa hiyo hotuba yake. So the moment tu alianza kuattack Edwin Sifuna, hapo ndio wananchi walikasirika naye, ndiposa wakaanza kumzomea huyu MCA. Na unajua huyu MCA sio mara ya kwanza, amekuwa akinukuliwa na vyombo vya habari mara kwa mara akiweza kumshutumu huyu secretary general wa chama cha ODM.
Mimi nataka niambie watu wa ODM, kama mliwachiwa ODM na Raila Amolo Odinga, mtuoneshe hii mienendo, mjiuzulu nyinyi wote, because hatuwezi kaa na chama ambaye kila mtu ni sauti, kila mtu anaongea mambo yake. Juzi mimi niliona Edwin Sifuna, I want to tell Edwin Sifuna, wewe sasa umeachiliwa, umekuwa sasa wewe ni malaya wa siasa, unakimbia kila mahali. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna, ukikuja Nairobi, tulikukaribisha Nairobi na unajua mahali ulitoka. So unataka kuharibu mahali sahani ambaye wewe uliwachiwa, sahani ambaye umekula, unataka kukunia hiyo sahani. I want to tell Edwin Sifuna, kama unaona ODM imekuchosha, wewe pack and go, leave and go, leave ODM. Na mimi nataka niambie viongozi wa ODM, kwani who is Sifuna in ODM? Kila siku tukiamuka ni Sifuna, tukilala ni Sifuna, tukikojoa ni Sifuna. Wakina Junet Mohamed, what is wrong with you? Gladys Wanga, wewe ndio chairman wa ODM, what is wrong with you? Tuko na Simba Arati, deputy party leader, what is wrong with you? Mmeachilia chama ya ODM inaangamia. Kila saa tukiamuka ni Sifuna. Na I want to tell Sifuna, sisi tulikuona huko kwa Rigathi Gachagua. Ati unasema ati yo, ati one term. Sisi we don't care two term ama one term, hiyo ni yako. Wewe kazi yako ni kuoversight the governor. Vitu zinafanyika hapa Nairobi, Sifuna hawezi ongea, lakini ikifika mambo ya one term, anashinda kusema sijui one term, two term. Your work is to oversight Governor Johnson Sakaja.
So kama kawaida yake akaona ako na rais, GSU amemzunguka, anaweza ongea vile anaongea, kwa sababu amekuwa akigonga vichwa vya habari kwa matamshi yake, matamshi tata. But siku ya leo aliweza kukipitia pale Nairobi alipoanza kumwattack Edwin Sifuna. Na unakumbuka Edwin Sifuna yeye amekuwa mstari wa mbele kuweza kulinda wananchi, huku huyu MCA Onyango na viongozi wengine wa ODM wao wamekuwa wakisema wamekuwa wakilinda ground. But sasa unakaa hivi unajiuliza ground gani yenye wamekuwa wakilinda na tayari ground imechafuka. Wananchi saizi wamesema enough is enough. Hamwezi kuja hapa kila wakati mnatuhubiria broad based government na hatuoni umuhimu wake. Mnatuambia vile sisi supporters wa ODM na wananchi kwa jumla tuweze kusupport Rais William Ruto kuchaguliwa 2027. But So far hatujaona mafanikio yoyote, bado maisha yetu iko chini, alafu mnakuja hapa na kuanza kutuhubiria. So siku ya leo wananchi waliweza kuonesha ghadhabu yao na walianza na huyo MCA ili kupasha ujumbe kwa chama cha ODM. Uongozi uliopo wa ODM inafaa wafanye jambo kabla mambo yajaweza kuharibika. Na kama vile nimekuwa nikirudia sana kwa hii channel nikisema kuwa ni vizuri kama ODM wangeenda kwa broad based government na wananchi, lakini ni viongozi wamejipata wenyewe kule kwa broad based government, wamewacha wananchi nyuma. Saizi sasa ODM ina struggle kurudi nyuma na kuchukua wananchi kuwapeleka, na tayari wananchi washa shift mawazo yao, mawazo yao wako kwa one term, huku ODM inawaforce wakue kwa mrengo ya two term. Ndiposa sasa siku ya leo Rais William Ruto alikosa maneno, alikosa hata kumtetea huyo MCA, manake ghadhabu ya wananchi ilizidi, ikawa sasa hata wataki aongee chochote kwa sababu tu ameweza kumwattack Edwin Sifuna. Hii ni ujumbe inapelekwa direct kwa viongozi wa ODM kuwa wananchi wanataka hii zogo liweze kupata suluhu la kudumu, na wakae ukijua wananchi hawataki mambo ya two term. Wananchi wataki mahubiri ya kila siku kuhusiana na broad based government, kwa sababu wananchi wako na matatizo mengi yanawakumba, na ukikuja kama kiongozi mwenye nafaa uende watetee, unakuja na kuwa convince then kuambia tumchague tena hii serikali 2027. Na tukiangalia hata kwa ile mkutano ya Kitengela ilikuwa very peaceful, but polisi wakakuja na tear gas mpaka mtu mmoja akapoteza maisha. Na pia huyo Edwin Sifuna na kikosi yake watakuwa Kakamega, na tayari Rais William Ruto ameweza kuita wabunge wa Kakamega pale State House na akaweza kuongea nao mambo mbili tatu, na inakisiwa kuwa hicho kikao zaidi kilizamia ama hicho kikao mazungumzo yaliweza kuzamia sana hii mkutano ya Edwin Sifuna pale Kakamega, kumaanisha tayari kuna possibility vurugu iweze kuzuka pale Kakamega tena. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, ni dhihirisho tosha kuwa supporters wa ODM wako nyuma ya nani? Edwin Sifuna. But ODM supporters hawako kwa hii mrengo ya Oburu Odinga, hawako kwa hii mrengo ya two term, hawako kwa hii mrengo ya broad based government, hawako kwa hii mrengo ya Linda Ground, hao hawako hapo. Imejidhihirisha waziwazi, kwa sababu pia tulifanya uchambuzi wa kina, tukaona video ya Gladys Wanga na Governor Ochilo Ayacko wakiwa kule Nyando wakipitia wakati mgumu kule kuhutubia wananchi. Sasa kama wameanza kuzomewa hivi au viongozi wa ODM, then Oburu Odinga sasa, Oburu Odinga akianza kuzunguka sasa, si pia hata yeye ataanza kuzomewa, kwa sababu wameanza nao viongozi wadogo wadogo. Hii kuzomewa itaenda zaidi mpaka itamfikia Oburu Odinga, na maybe wakati itamfikia Oburu Odinga ndio labda ataweza kuact, but kwa saizi amefumbia, kwa saizi amefumbia macho, kwa saizi hataki kusikiza wananchi wanasema nini, ni yapi wananchi wanasema, kwa sababu mambo yenye wananchi wanasema yako bayana waziwazi. Hawataki mambo ya two term, hawataki mambo ya broad based government. Wanataka zile 10 point agenda yenye Raila Odinga na Rais William Ruto waliweza kutia sahihi yaweze kutekelezwa. But saizi ODM wakikuja kutuhubiria na kutuambia wanataka kuenda mkataba na UDA, yet zile 10 points agenda wajaweza kuzifuatilia na kuweza kuhakikisha serikali ya Rais William Ruto wameweza kuyatekeleza haya mambo. Tena wanataka waende waingie kwa mkataba mwingine, huku ile mkataba yenye walikuwa wameweka mara ya kwanza ikipata vumbi kwa shelves. Hiyo si vizuri. Ndiposa wananchi wamekataa na wamesimama kimasomaso, na tayari wameanza na huyo Governor Gladys Wanga. Leo imekuwa Absolom Onyango. Kesho hatujui itakuwa nani, maybe itafikia huyo Oburu Odinga. So ni vizuri zaidi kama viongozi wa ODM wataweza kusikiza wananchi ni yapi wanataka, lakini ukizidi kufumbia macho, hii ni ishara tosha kuwa Rais William Ruto kama anategemea Oburu Oginga aweze kumzolea Kura ya supporters wa ODM na kuwaambia waweze kusupport Rais William Ruto 2027 kumpigia kura, then hiyo Oburu Odinga asahau. Na saizi Rais William Ruto inafaa kuwe very worried, kwa sababu umoja na mshikamano wa chama cha ODM ndio faida kwa Rais William Ruto. Lakini kukiwa na mgawanyiko, hata wakienda kuweka hiyo mkataba, kusaini hiyo mkataba yenye wanapanga, itakuwa ni vigumu, kwa sababu tayari hiyo mkataba itakuwa imejengwa kwa msingi yenye ni dhaifu, na ODM kugawanyika, hawatakuwa na nguvu pale kwa meza ya mazungumzo, kwa sababu Rais William Ruto atawaambia, angalieni nyinyi, hata ground imeshift, ground haiko na nyinyi. Sasa mkidemand mkitaka hii na hii na hii itakuwaje? Ndipo sasa hizi hata Rais William Ruto amshua ako anafikiria mara mbili, anafikiria mara ya pili, anaona hata afadhali ile mrengo ya Edwin Sifuna, kwa sababu hiyo ndio iko na wananchi, hapo ndio roho ya Raila Odinga iko, lakini roho ya Raila Odinga hayuko kwa Oburu Odinga. So Rais William Ruto sasa ako anafikiria afadhali hata aende kwa hiyo timu ya Edwin Sifuna, na huko Edwin Sifuna najua hawezi kubali hiyo maneno, kwa sababu yeye jambo ambalo anakataa ama jambo ambalo anatofautiana na uongozi wa ODM ni kwa sababu wao wamesema wanataka kusupport Rais William Ruto 2027, na huku Edwin Sifuna anakataa haya maneno, anasema hata Raila Odinga hiyo hakukuwa kwa plan kama hizo. Ndipo unaona wanatofautiana. Kama tu ODM wangesema sisi tu hatuta support Rais William Ruto, tutatoa mgombea wa urais 2027 ama tutashirikiana na wapinzani ili kumake sure Rais William Ruto amekuwa one term, hiyo ilikuwa sawa kwa Edwin Sifuna, angakubaliana nao. Lakini kusema mambo ya two term, hiyo ndio Edwin Sifuna anakataa mambo kama hayo. Ndiposa unaona ameamua yeye na wenzake kwenda njia nyingine, kwa sababu tayari ameambia uongozi wa ODM hivi hapana, hii njia hapana, lakini wao wamekataa. Na iwapo ODM watafumbia macho na waende kwa mkataba, basi chama cha ODM kitakuwa kimeporomoka, kwa sababu kichocheo cha ODM kuweza kupata viongozi wengi kwa election ni kwa sababu huwa wanakuanga na mgombea wa urais, ni kwa sababu Raila Odinga anakuanga pale. Lakini Oburu Odinga akikuja saizi atuambie yeye anaweza valia kiatu cha Raila Odinga, then itakuwa ni vigumu. Ndiposa unaona sasa maaibu kama hii inatokea, na Rais William Ruto yeye hataki maaibu kama hizi. Yeye alikuwa anafikiria ODM itakuwa pamoja, waweze kuongea lugha moja, wamsupport. Lakini sasa yeye akiona mambo kama hii pia yeye hatafurahi. Ndiposa unaona sasa hata anaweza achana na mambo ya Oburu Odinga na aweze kufikiria njia, aweze kufikiria plan B. But sasa ODM inafaa wakuwe makini na uamuzi ambao wanaenda kuchukua. Sijui wewe unaweza sema nini, kama uko na maoni tofauti please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.